Mkuu wa Mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani amewapokea madaktari bingwa 55 kutoka katika hospitali mbalimbali hapa nchini, lengo likiwa ni kutoa huduma ya kiafya katika wilaya zote za mkoa wa Tanga. Lengo kuu la kutoa huduma hiyo ni kuwasaidia wananchi ambao hawana uwezo wa kufika katika hospitali kubwa na kushindwa kumudu gharama za matibabu, hivyo huduma hii hutolewa kwa bei ile ile ya kawaida ambayo kila mtu ataimudu. Aidha, Dr. Batilda amesema ujio wa madaktari hao ni kielelezo cha upendo na huruma na kuwasihi kufanya kazi kwa wito na weledi.
Tunaanza ukurasa mpya. Tumekubaliana na DMOs na ma-DMOs na RMO wetu na DMOs wote na wauguzi wote katika kikao ambacho Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko alikuja hapa katika kufunga semina na kongamano la wauguzi, Chama cha Wauguzi Tanzania, katika siku ya kuadhimisha siku ya wauguzi duniani. Alisema mengi, kuwapongeza kwa kazi nzuri, lakini pia kuwatia moyo na kuwaomba waendelee kujitolea, waifanye hii kazi kwa wito. Na sisi tunaahidi tutaendelea kufuatilia hii sekta. Kama kuna sekta inatuangusha kwa mkoa, sekta ya afya. Tunafanya vizuri, lakini kuna wachache wanatuvunja moyo, wanafanya vitu vidogo lakini vyenye madhara makubwa. Mheshimiwa Waziri, nimekuhadithia juzi, tulikuwa na changamoto ya mtoto amekwenda ameumwa, ameng'atwa na nyoka. Kufika kwenye kituo cha afya ambacho kinamilikiwa kwa ubia na serikali na shirika la dini, mama bibi aliyempeleka mtoto akaambiwa subiri, kalete hela 170,000. Mtoto amekaa kuanzia saa 5, bibi ameenda akapata hizo pesa saa 9. Sumu ya nyoka imeshasambaa. Ile saa 9 analeta ile 170,000 nimeipata hii hapa, eti anaambiwa hatuna ile dawa, imeisha, antivenom imeisha, ngoja tukatafute mkuzi. Wakatoka na mtoto, kufika njiani mtoto ameshafariki. Kama walikuwa hawana hiyo dawa wangesema hawana, watafutie mahali pengine. Hata kama mama alikuwa na hela, tumeshawaeleza, toeni huduma, mtuletee bili sisi. Ukifika katika emergency, toa huduma, mpelekee DC, DC hata niletee mkuu wa mkoa, tutatafuta dhabihu yoyote, tutalipa. Tunaombeni sana wa afya na uhai. Uhai wa binadamu ni muhimu sana. Wale wauguzi wameandikiwa wameua, kwa Mwenyezi Mungu ni wauaji. Wanaona wanafanya kazi, lakini kwa Mwenyezi Mungu wale wameandikiwa wameua yule mtoto wa miaka 11 ambaye angeweza kupona. Wewe Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa ndugu wangu Ummy Mwalimu, haya yakitokea katika mkoa ambao wewe pia ni unatoka, yanatusononyesha na hatupendi yatokee kwetu. Tunakuahidi tutapambana. Tumeunda timu, wale wote watakaokuwa wamehusika na uzembe wa aina hii tutawachukulia hatua. Na tunaomba sana, mkiona tunakuwa kali huku mtusamee. Hali ni mbaya, tusipokuwa kali Tanga tutakuwa tunakutia aibu katika mikoa yako yote ambayo unasimamia kwenye afya. Lakini baada ya kusema hivi, mimi niwashukuru nyinyi, mmekuja ni kielelezo cha upendo, huruma na matendo mazuri ambayo binadamu tunataka tufanye. Kwa taaluma zenu, kazi ambayo muda mnaotoa hapa, mngepata pesa, mngelipiwa, mngefanya kazi kubwa sana. Lakini mmekuja mnaenda mpaka vijijini, Kilindi huko masaa karibu 4 mtatumia kwenda kule. Lakini kwa ajili ya upendo kama binadamu, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana mnaitwa madaktari bingwa wabobezi, madaktari bingwa wa Mama wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wake, mbunge wa Tanga mjini na waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema zoezi hilo la utoaji wa huduma za kiafya katika mkoa wa Tanga litakuwa endelevu na la mara kwa mara.
Tangu tumeanza zoezi hili, nililizindua Iringa tarehe 6 mwezi wa 5, zaidi ya watu 20,000 wameonwa na watu wamepata matibabu makubwa. Unaona mtu ameteseka miaka 7, kuna watu walikuwa hawaja. Kwa mfano Iringa tunakuta kwa mfano kuna vifaa vya watoto wachanga vipo lakini havitumiki. Madaktari bingwa wamewezesha vifaa sasa vinatumika. Kuna baadhi ya hospitali zilikuwa hazifanyi upasuaji lakini watu wamejengewa uwezo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme Hawa watu sisi hatuwalipi chochote zaidi ya posho ya kujikimu. Kwa kweli mmeonyesha uzalendo, mmeonyesha utu na ubinadamu kwa Watanzania. Madaktari bingwa hawa ukimkuta Muhimbili, ukimkuta KCMC, ukimkuta Bugando, ukimkuta sijui kama kuna Wabombo, wanamuona daktari wana gharama ile, wana wagonjwa wa NHIF ambapo ni 25,000. Lakini huku wanapokwenda, kwa mfano kama Tanga Jiji, kumuona daktari ni 5,000, mgonjwa ataonwa kwa bei hiyo hiyo ya 5,000. Tunawashukuru sana kwa uzalendo wenu na kujitoa kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kupitia hapa Tanga zoezi hili litakuwa endelevu. Tutafanya angalau mara mbili kwa mwaka. Tutawaomba wazalendo hawa wanaojituma na kujitoa kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wasacrifice siku zao 7, waje site huku, na madaktari wenyewe katika wilaya wanasema kwa kweli tumenufaika sana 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 na zoezi hili la madaktari bingwa.
Naye Anna Mageme, daktari bingwa wa watoto na mbobezi wa saratani na matatizo ya damu kwa watoto, amewasihi wananchi kujitokeza kwa wingi ili kupata huduma hiyo ambayo imesogezwa karibu nao na kwa bei nafuu.
Napenda kumshukuru waziri wetu Ummy Mwalimu katika kuwekeza hizi huduma za kibingwa bobezi, especially katika ngazi ya chini ambako wananchi wasingeweza kutufuata Muhimbili, KCMC, Benjamin Mkapa, hata hospitali za mkoa wengine wanashindwa kufika. Lakini hizi huduma zitaenda kuibua na tutawasaidia wananchi wengi kupata hizi huduma katika nafasi zao na sehemu zao wanazoishi kule kule wilayani. Ombi letu sisi kama madaktari bingwa na mabingwa bobezi, tunaomba wajitokeze kwa wingi. Tupo masaa 24 siku 7. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi ili zoezi liwe na maana, kwa sababu tumekuja kwa ajili yao.
Winifrida Paul, Tanga Television Online.